Mtume Muhammad, na ukimwasi Mtume Muhammad ndio umemwasi Mwenyezi Mungu, na ukimwasi Mwenyezi Mungu huenda ukaishi motoni. Mimi siwaambii kwamba wataishi motoni, huenda, kwa sababu inawezekana kesho kutwa wakaomba toba. Ule msamiati wa kila mtu kumwambia ataingia tu motoni vipi moja kwa moja vipi, sisi kwetu Ashaira Ahlus Sunna wal Jamaa hatuna msamiati huo, kama vile tulivyokuwa hatuna msamiati wa kumwambia mtu kafiri, yaani kila aliyekuudhi kafiri, mligombea kiwanja kafiri, mligombea shamba kafiri. Hamna hilo. Hilo si jambo jepesi kutamkwa. Aarifiwe mufti, yeye ndiye atangaze na ndiyo mwenye haki peke yake kwa mujibu wa sheria ya dini, na kufanya vinginevyo ni kuipinga dini, na ukiipinga dini mtaonana na Mwenyezi Mungu. Hatukwambii kwamba wewe ni kafiri wala jina lingine lolote baya, tunakuacha wewe na Mungu wako. Huo ndio utaratibu wetu. Waislamu, watu wameshachoka na maneno, hawajachoka maulidi, kwa sababu mambo ya maulidi bado yako mengi, lakini wamechoshwa na maneno. Sheikh Muharram Mziwanda amesema maneno mazuri sana. Wamekuja mashehe wengine, Sheikh Haruna Kichobuta amesema maneno mazuri, Sheikh wa Uganda Sheikh Ali bin Abi Talib amesema maneno mazuri mno, Sheikh wa Kenya Imam wa maimamu amesema maneno mazuri. Tunachotakiwa sasa tuzingatie yale maneno, namna gani tutayafanyia kazi. Mimi kazi yangu sioni ila kuunga mkono huu umoja na shirikisho lililotangazwa hapa rasmi.
Sallu ala nabi.
Ninaliunga mkono na ninalifagilia, na mimi nitakuwa mshabiki mkubwa wa jambo hili. Na ninawaomba katika ushabiki huu, naomba msiniulize katika Uislamu kuna ushabiki vile vile. Nakwambieni upo ushabiki ndani ya Uislamu kuliko mahala pengine popote pale. Na mkitaka kujua hilo, someni aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, sallu alayhi, msalieni mtume. Kutokea hapo wasalimu taslima, huo ni ushabiki. Hayo maneno mawili hayo, wasalimu taslima, huo ni ushabiki. Kwa hiyo Mungu anataka tushabikie mtume, kwa sababu maneno yalikwisha timia. Kwa hiyo haya mambo haya ya kheri ya kushikamana lazima tuyashabikie. Hakuna jambo lisiloshabikiwa. Ukienda Maka siku za hija lazima ushabikie ile labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Ule ushabiki.
Unashabikia. Hakuna kukaa hivi hivi kuja kushabikia, lazima ushabikie. Na ndio maana ile labbaika Allahumma labbaika haitakiwi uone. Inatakiwa useme kwa sauti. Inaitwa talbia. Yaani unamshabikia Mungu.
Allahumma salli alayhi.
Kama vile Imam anaposomea sura al-Fatiha anaswalisha ataposema ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, maamuma anatakiwa washabikie amin. Lazima washabikie kumwambia Mungu kubali.
Shabiki
ule ushabiki. Hakuna kitu kisichotakiwa kushabikiwa. Na nyinyi mkizubaa kushabikia Uislamu, watu watamshabikia Ibilisi. Mkizubaa mkaacha kushabikia Uislamu, Ibilisi atapata nafasi, atashabikiwa yeye, na akishabikiwa yeye siku ya Kiyama atakucheka kweli kweli. Mungu amesema ndani ya Qur'an, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Naona shetani anakuzomea siku hiyo. Fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shetani anakuzomea, maanake anashabikia sasa, anakuzomea kwa kushabikia. Kama mimi nilikuwa sikuita wewe mwenyewe, sikutumia nguvu, wewe mwenyewe tu, mimi nimesema, wewe mwenyewe ukaingia. Kwa hiyo tutahadhari, tushabikie mambo yetu, tuyapende mambo yetu, tuipende nchi yetu, tuipende amani yetu. Lakini nisisahau kuambieni kabisa, tumpende rais wetu huyu aliyoko sasa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ni rais ambaye sifa yake, maana kila rais alikuwa na sifa zake huko nyuma, lakini huyu sifa yake nzuri zaidi ni kwamba ni rais aliyeonyesha kwa nini amegombea urais. Ni rais pekee aliyeonyesha kwa nini nimegombea urais. Ndio maana mnaona mambo mazuri yanaanza kuja. Waliokuwa wanatuibia almasi zetu na dhahabu zetu kawaibua, kawashushua. Ile mikotena ilikuwa inaondoka huku kisha kitambaa usoni, haiondoki tena mikotena ya mchanga. Mererani kumejengwa ukuta, hapaibiki. Tanzanite. Sasa tunataka nini? Huyu ndo rais. Wamachinga wameruhusiwa wafanye biashara mara popote pale, na sasa hivi anawapa kadi za kulipa kodi, kwa sababu kukwepa kulipa kodi ni haramu, ni dhulma. Lazima mtu ulipe kodi, na hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unaokuja, mtu asifanye ujinga akakwepa kulipa kodi, utaharibu Ramadhani yako. Hayo ndio nilikuwa nakusudia niyaseme hapa, na hii hadhara imependeza na watu wake kama nilivyokwisha sema wamependeza, ni watu wa peponi.
Nyote mtaingia peponi. Haiwezekani mumshabikie Mtume namna hii alafu yeye akuacheni. Hapana,
Allah.
lazima atagoma. Atasema mimi siingii peponi kama Kabeke bado hajaingia.
Allah Allah Allah. Asante.
Ndio Mtume
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Mtume atagoma kwa sababu siku hiyo likulli mri'in yawmaidhin sha'nun, kila mmoja atakuwa na lake limemshughulisha.
Allahumma salli wa sallim.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye hana linalomshughulisha lake, yeye anasema ummati ummati, mpaka waingie peponi wote. Ndio maana akasema kwamba hatakosa kuingia peponi ila yule mwenye kukataa. Kwa hiyo Waislamu, maneno yameshasemwa sana na kuna watu wenye madufu hapa, naona wasiniapize wanarushia nachelewa, kila mmoja na mashamba yake, watu wanataka muziki wa dufu. Unaona, hata mimi nataka huo, ingawa na usingizi. Kwa hiyo nakatisha maneno ili tuingie sasa katika muziki wa dufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.